Kweli kweli.
Moja kwa moja tukielekea huko nchini Qatar ambako waziri mkuu wa Qatar ameituhumu Israeli kwa kutowajali mateka wake walioko kwenye ukanda wa Gaza wakati ilipowashambulia viongozi wa Hamas mjini Doha. Hata hivyo, waziri mkuu huyo ambaye pia ndiye waziri wa mambo ya kigeni wa taifa hilo la Kiarabu alithibitisha kwamba nchi yake isingelielekeza juhudi za kukomesha vita vinavyokaribia miaka miwili sasa kwenye ukanda huo. Hata hivyo, Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani alikiambia kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Alhamisi Septemba 11 kwamba Israeli ilikuwa imechupa miaka na miiko yote ya kimataifa kwa shambulizi yake katika mji mkuu wa Qatar wiki hii, ambayo iliingilia mamlaka ya taifa hilo la Ghuba na kutishia usalama wa eneo zima. Mashambulizi hayo ya siku ya Jumanne Septemba 9 yaliua watu 6 wakati viongozi wa Hamas wakiwa wamekusanyika kujadili pendekezo la usitishaji wa vita vya Gaza lililotolewa na Marekani. Mashambulizi hayo yanahofiwa kukatiza mchakato wa amani unaosimamiwa na Misri, Qatar na Marekani. Ikumbushwe kwamba katika nchi ya Marekani, lakini pia nchi ya Qatar ni moja kati ya nchi ambazo zinakaa katika msimamo wa mbele kuhakikisha vita vya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimefika ukingoni, lakini sasa imegeuka kwa upande wao ambako nchi ya Qatar inaweza kushambuliwa vikali na nchi ya Israel. Tuendelee kufata MWK TV ambayo inaendelea kukuletea habari KMKM. Mimi ni Eric Nelson.
Kweli kweli.